Na mtazamaji, tunasalia kaunti hiyo ya Busia ambapo mwakilishi ya kina mama Bi Florence Mutua ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la kitaifa amewataka walimu wakuu kote nchini kutumia vyema fedha ambazo zinatolewa na serikali kuu katika kuzuia msambao wa virusi vya korona shuleni. Robert Malala na taarifa hiyo.
Mutua ambaye pia ndiye mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Busia amesema kwa wakati huu wa janga la korona, shule nyingi zinakabiliwa na uhaba wa miundo msingi, haswa madarasa, na sasa ni afueni kwa walimu wakuu baada ya serikali kupeana zaidi ya shilingi bilioni 19 kwa shule za upili na za msingi.
Kuna changamoto nyingi, wengi hawana infrastructure, kuna shule choo hakuna, toilets zimesink, wana need extra classrooms kwa sababu ya 100% transition, especially the secondaries, na tunataka ile pesa imewachiliwa na national government. Sisi kama committee ya education tutakuja tukirudi bunge tuanze kwenda round ku oversight, tujue hiyo pesa ya infrastructure imejenga shule wapi na pahali hiyo shule haijajengwa kwa nini haijajengwa.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia muda mfupi tu baada ya kupeana hundi za basari kwa wanafunzi wa shule za upili, vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi, mbunge huyo ametoa wito kwa idara ya usalama kushirikiana na walimu wakuu ili kuhakikisha kwa wanafunzi wote wanarejea shuleni.
Tumetembea hapa Busia kwa mashule kadhaa, primaries na secondary schools, na tumeenda tumepata classes zote watoto wote hawajarudi. Na mimi agizo langu kama chair wa Education and Research National Assembly ni ya kwamba assistant chiefs na chiefs muendelee kusaidiana na walimu ya kwamba watoto kama wale hawajarudi shuleni muende mufind out kwa nini hawajarudi na waweze kurudishwa kwa shule. Kama ni wasichana wale walikuwa na mimba, siku zao zikifika mtujulishe sisi kama ofisi ya NGAAF, wakishamaliza mambo ya kupumzika waweze kurudi shule, kwa sababu kwa ofisi yangu kuna hiyo program inaitwa Second Chance, sababu sisi tunataka watoto wote wasichana na wavulana wakuwe equal when it comes to education. Kwa hivyo ni muhimu sana hawa watoto watafutwe mahali wako,
Aidha, Mutua amewataka walimu wakuu kukoma kuwarudisha wanafunzi nyumbani kwa kukosa karo ya shule na badala yake kuwapa muda wakati serikali na wazazi wanapojiandaa.
na waelewe pia wazazi wale wanafukuza hawa watoto wao walikuwa tu kwa hiyo janga ya COVID pamoja. Kwa hivyo ni vizuri wavumilie, lakini pia sisi tutasukuma Ministry of Education waweze kutuanga capitation in a timely manner, ndio ikuje mapema, walimu wajipange na hiyo pesa ndio waweze kuretain watoto kwa shule. Lakini natumai CS Magoha amepanga vizuri, hiyo pesa itakuja on a timely manner, na to make sure also infrastructure imetengenezwa kwa haraka ndio watoto wetu wakuwe na kuweza kuwa na manufaa mazuri areas mzuri za kusomea.
Wakati huo huo, mwakilishi huyo amepeana hundi za basari kwa wanafunzi mbalimbali kutoka pembe zote za kaunti ya Busia.
Tumeweza kupatiana bursaries worth 4 million ya watoto waweze kurudi shule, kwa sababu watoto wengi walikuwa stranded. Lakini ni vizuri ya kwamba NGAAF, kwa sababu last year tukupeana bursary, tulikuwa tunaweka hiyo pesa, na sasa hivi tumeweka kupeana 4 million leo ya watoto wa universities, watoto wa KMTC, watoto wa secondary school, wote wamewezeshwa kufikiwa na hiyo pesa kidogo, wengi wamepata na watarudi shuleni.
Mbali na hayo, baadhi ya wenyeji wa Busia wamelalamikia mienendo ya maafisa wa polisi kuhangaisha kwa kukosa barakoa, huku wakidai kuwa maafisa hao wanatumia msako huo kama kitega uchumi.
Kitu ambayo imekuja kunikasirisha mimi ama imekuja kusumbua kila mwananchi wetu wa Kenya mzima, mask ni security ya mwananchi mwenyewe. Mwananchi ndakana avae mask kwa sababu anatunza maisha yake. CS Matiang'i, idara yako ambapo ni maaskari wamechukua mambo ya corona kuwa biashara kwa wananchi wetu wa Busia. Imekuwa ni biashara kwa maaskari wa Busia. Nataka kuongea na county commissioner wa Busia ni ya kwamba watu wako, vijana wako wamezidi na wizi, ni kwa sababu wanataka shilingi 2,000. Ukienda unalipa 2,000 unaandikishwa, unalipa 2,000 unaandikishwa. Tunataka Mheshimiwa Matiang'i tuambie hizo 2,000 ziko na receipt.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, ndio mwisho wa habari zetu. Shukrani.